Ambavyo Waswahili wamekuwa wameweka maneno, nami nakupa lingine ambalo litakusaidia sana. Huwezi kwenda mbinguni bila kufa, bisharti ufe kwanza ndio uende mbinguni. Na hapa huwezi kupata pesa bila kucheza Tatu Mzuka. Mimi nakukaribisha sana uweze kushiriki na sisi. Niko na jembe langu hapa, mpambanaji kabisa, Gea mwenyewe, mwenye gea zake.
Kabisa. Kabisa.
Tunayo mengi ambayo tumekuandalia Jumamosi hii hapa, na hapa ndipo mahala ambapo tunaenda kukupatia vitu vitamu. Sikiliza kwa makini vile ambavyo tiketi yako inakupa ushindi mara nne. Mara nne. Hebu sikiliza vyema hapa uweze kushiriki. Na leo tuna washindi kem kem bwelele lundo kabisa. Pikipiki inatoka leo na pesa zinatoka leo. Na hata na hivyo basi nataka nikwambie leo kwa jema zaidi. Tunaye mshindi kutoka Morogoro. Utasikia vizuri kutoka kwa Gea hapa.
Kama alivyosema Zembwela, jamani, kabla hatujamwona mshindi kutoka Morogoro, lakini kwanza kama alivyokuambia ushindi ni mara nne, kwamba kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambapo unashinda shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Lakini pia vile vile kuna Mzuka Daily ambapo kila siku saa 2 usiku Mtanzania mmoja anaondoka na shilingi milioni 2, bila kusahau jackpot kubwa 2 ya kila Jumatano ambayo safari hii inakuwa na kifurushi kilichosheheni cha sikukuu, pamoja na leo Jumamosi mambo mazuri ndo kama haya yanaendelea. Sasa ili kuyathibitisha haya, naomba kwanza tumuone mshindi kutoka Morogoro.
Naitwa Faraja Bwire, niko manispaa Morogoro. Nimeshinda Tatu Mzuka na nimepata zawadi ya pikipiki na 500,000. Kilichonivutia nilisema ngoja nijaribu, kwa sababu nikiangalia kwenye TV mbona naona watu wanashinda, na mimi ngoja niwe najaribu hata siku moja moja. Katika majaribio yangu laki laki, bukubuku ngapi zilikuwa hazinipigi chenga, wananirushia. Ni waaminifu kwa kweli. Siku napigiwa simu, nilikuwa mjini, kanambia umeshinda. Nikamwambia nimeshinda nini? Tatu Mzuka. Nikamwambia ha. Mpaka waliponipigia tena mara ya pili, mara ya tatu tena tukawa tunaongea kwamba mzigo wako unakuja tu, usio na wasiwasi. Hatimaye umefika. Pikipiki nitaifanyia biashara, 500,000 nitafanyia shughuli nyingine mbalimbali. Kwa hiyo nawashauri wa mama, wa baba, vijana, msiogope kucheza Tatu Mzuka. Ni wa kweli na waaminifu. Hivyo leo nawaambia wameleta mzigo wangu. Yaani sikuamini wala sikutegemea.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Haya, na huyo ndio mshindi wetu kutoka Morogoro, Faraja, ambaye amejishindia shilingi 500,000 pamoja na bodaboda mpya kabisa. Ehe, kutoka kwenye mifuko yake. Yaani wewe unaianza mwenyewe, ndio unakuwa wa kwanza kuifungua na kuingia nayo barabarani.
5, 4, 3, 2, 1.
Haya, na Jumamosi hii leo namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 928. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba CA8B90.
Halo,
Halo, habari?
salama za kwako?
Mimi ni njema kabisa. Naitwa Zembwela, nipo na Gea hapa. Tunakupigia simu kutoka Tatu Mzuka. Unaitwa nani na umepokea simu yetu ukiwa wapi?
Mimi naitwa Catherine Anthony Singano, naongea nikiwa huku Msongola, wilaya ya Ilala, huku kama unakuja Maji Matitu huku.
Panatosha Catherine. Umewahi kucheza Tatu Mzuka na umecheza kwa muda gani?
Naitwa Be?
Umewahi kucheza Tatu Mzuka na mpaka sasa umetumia muda gani kucheza? Mwezi, miezi miwili, wiki?
Yaani mimi nacheza sana sana, ila napata 1000 basi, lakini nacheza mno.
Makofi kwake Gea. Sasa Catherine,
Baba.
wanasema tonge la mwisho ndio huwa linakomba mboga. Baada ya kupatapata bukubuku na bila kukata tamaa, Catherine,
Ndiyo, sijakata tamaa kwa kweli.
mimi na Gea tunapenda kukutangazia ushindi kutoka Tatu Mzuka. Unahisi umeshinda nini kwa mfano? Unahisi umeshinda nini kwa mfano?
Yaani mimi chochote naridhika nacho nitakachokipata, naridhika na chochote kile.
Kaka kutulia. Gea, naomba ruhusa yako nitangaze zawadi.
Natulia babangu, natulia.
Mtangazie.
Na
Catherine,
Mungu wangu.
kutangazia zawadi.
mtangazie.
Umejishindia pikipiki mpya yenye nylon zake na pesa taslim shilingi 500,000.
Alelelelelelele. Mbona kama yuko na mtu pembeni?
Asante jamani,
Nakwambia.
Sijui yupo na nani.
asante, asante.
Upo na nani?
Nini?
Anayemsaidia kushangilia.
Upo na nani?
Niko na mwanangu.
Upo na mwanao?
Mwanae anasaidia ushindi.
Niko na mwanangu na wajukuu zangu hapa.
Nataka nikuulize swali fupi tu.
Uliza babangu.
Utaifanyia nini hii pikipiki na hii kiasi cha fedha shilingi 500,000 uliovishindia leo?
Yaani baba, hiyo pikipiki mimi nitafanya kabiashara angalau kaniendeshe kwa umri wangu uliofikia. Na hiyo hela na kibanda ambacho hakina choo, nataka nikachimbe choo na uhakika hiyo hela inaweza ikanitosha.
Tupeane pongezi.
Kabisa.
Bwana, sisi ndio Tatu Mzuka. Endelea kucheza Tatu Mzuka kadri iwezekanavyo. Ushindi ni mwingi mno zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana.
Haya, asante jamani.
Nikukumbushe jambo fupi tu.
Mungu wangu.
Asikupigie mtu simu kukwambia yeye anatoka Tatu Mzuka, utume kiasi cha fedha ili uweze kupewa zawadi zako. Hapana. Taratibu zitaweza kuzingatiwa na utakabidhiwa zawadi zako. Sawa?
Sawa baba.
Yeah.
Asante Mungu.
Bi Catherine maana sio mchezo.
Asante.
Amefurahi mpaka amefurahi tena. Hilo shangwe hilo. Alafu yuko yeye na mwanae akiwalika majirani zake.
Ndio. Na wajukuu juu. Anaenda kumalizia mchoo.
Pata chimbika yeye.
Ana kibanda chake hajamalizia choo. Hii ndio Tatu Mzuka.
Ndio yani hiyo ndio Tatu Mzuka kabisa.
Tunabadilisha maisha ya watu.
Kuna ambao wameweza kununua viwanja Zembwela, kuna ambao wameweza kumaliza nyumba zao, wamelipa madeni.
Naam, naam. Naam. Naam.
Tatu Mzuka hiyo hiyo kwa buku tu. Kwa hiyo inabidi tumwambie hata wewe ambaye unatuangalia, acha kuwa ndugu mtazamaji.
Nataka niwakumbushe tu kuhusiana na tarehe. Mimi ni mmoja kati ya waumini wazuri sana kuiangalia kalenda. Jumamosi ijayo ni mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kuna mshindi wa milioni 10.
Toba. Itakuwa balaa kitu 10 million wenyewe wanakuambia. Sio mchezo kupitia Tatu Mzuka.
Naam, Twaibu.
Lakini pia naomba nikukumbushe kwamba ushindi wa kila baada ya dakika 5 uko pale pale, na ushindi wa kila siku wa shilingi milioni 2 na wenyewe bado upo. Lakini kikubwa tu kwamba msimu ndo tunauanza wa sikukuu mdogo mdogo. Ukiachilia mbali milioni 10 ambayo iko mwisho wa mwezi, lakini sasa hivi kifurushi cha sikukuu kimeshaanza kutoka kila Jumatano ambako kinakuwa kimesheheni. Mambo ni mengi humo ndani, kuna masimu humo, kuna mafriji, kuna ma TV, kuna masabufa, yani kuna kila kitu. Bosi anakuwa amekijaza, bila kusahau pesa taslim inakuwa iko hapo. Kikubwa tu ni kuifahamu namba ya kampuni ambayo ni 555111.
5 1 1 1.
Kumbukumbu namba, unaweka namba zako tatu za bahati, na ndio maana tunakwambia Tatu Mzuka msimu huu wa sikukuu bosi amerudi.
Amerudi.
Zile heka heka za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anatoa mizawadi kama yote, na ile Mzuka Jackpot Jumamosi ndiyo ya kiboss zaidi, maana mitaji ya biashara kama bodaboda na pesa zaidi ya milioni 100 hushindaniwa, na Mzuka Daily ni kila siku na ushindi ni hadi milioni 2, bila kusahau zile draw za dakika 5, ushindi ni kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na boss.
Bosi atabaki kuwa bosi bwana.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.